Karibu tena na shukran kuendelea kufuatilia taarifa zetu. Siku chache baada ya katibu mkuu wa chama cha ODM Edwin Sifuna kusoma taarifa ya chama hicho kuunga mkono serikali, Sifuna amejitokeza leo na kusema kuwa ana uhuru wa kutoa maoni na yuko tayari kujiondoa kama katibu wa ODM iwapo chama hicho kitamuunga Rais William Ruto kwenye uchaguzi wa 2027.
Wote wameongea, tumejua marafiki zetu wote. Kila mtu amesema majina ya marafiki zake. Mumesikia marafiki zangu ni kina nani, si ndio? Hawa ni wanachama wa chama cha ODM. Nataka niwahakikishie wafuasi wote wa chama cha ODM na nyinyi haswa ya kwamba msimamo wa Sifuna hakuna siku utabadilika. Baba aliniambia kwamba ndani ya chama cha ODM kuna demokrasia, ya kwamba kila mtu anaweza kusema ile kitu ambaye anataka kusema, lakini kuna wakora wengine ndani ya chama cha ODM wanasema Sifuna hawezi kuwa na maoni yake kibinafsi. Wananiambia ati mimi Sifuna, hakuna tofauti ya Sifuna the individual or the person na katibu mkuu. Wanasema ati Sifuna akikohoa ati chama mzima imekohoa. Ati leo tukitoka hapa baada ya hii hafla, Mheshimiwa Caleb Amisi aamue atushikie kikaunti ama tushike Chrome ama tutafute mahali busa imeiva, ati nikilewa ati ODM mzima imelewa. Wanasema hata kwa bedroom hakuna Sifuna, ati nikiwa kwa bedroom nawakilisha chama cha ODM, ati nikishindwa kazi kwa bedroom chama mzima ya ODM imeshindwa kazi. Mnasikia hiyo wakora ndio wanasema? Nataka niwaambie wakora waliomo ndani ya chama cha ODM, baba amesema Sifuna ana haki ya kutoa maoni yake mwenyewe. Kwa hivyo wale walikuwa wanapata wasiwasi wanasema, "Oh, tuliona Sifuna akisoma sijui statement ya chama." Wacha niseme leo nikiwa hapa katika kaunti ya Trans Nzoia, wakati nitabaki kama katibu mkuu wa chama, nitasoma resolutions za viungo vya chama. I will read all the resolutions that are made by organs of ODM except one. Except one. Wanachama ODM wakipitisha waseme Sifuna ni shenzi kabisa, nitasoma.
Haiwezi.
Wakisema huyu Sifuna ni bure kabisa, nitasoma.
Aje, aje.
Lakini siku ile watapitisha ati chama cha ODM kitaunga Kasongo mkono mwaka wa 2027, hiyo nataka niseme mbele yenu na mbele ya Mwenyezi Mungu. Hiyo.